Kwa jina naitwa Aziza Ali Mangosongo, ni mkuu wa wilaya ya Mafia. Imempendeza Mwenyezi Mungu mimi na wewe kuamka salama siku ya leo, lakini napenda kwanza kutoa taarifa kuhusu usafiri wetu wa meli. Meli yetu ya Kilindoni, MV Kilindoni. Kama ambavyo mnatambua, tuliwatangazia kwamba meli ile imekwenda kwenye matengenezo, na ni kweli ilikwenda kwenye matengenezo na imeshabadilishwa engine, lakini vile vile yale majembe yale ya chini yashabadilishwa. Kwa hiyo leo hii ninavyozungumza hapa tarehe 6 hii, leo meli inatestiwa, wanaitoa pale ambapo iko kwenye matengenezo, wanaitesti, inaelekea Bagamoyo na sehemu nyingine, ili watakaporudi kwenye hiyo testi mpaka jioni itakuwa tayari tushapata majibu kwamba meli yetu sasa inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo nimesema niwaambie wananchi wa Mafia wote na ambao mpo nje ya Mafia, ambao mna wafanya biashara, ambao mnataka kuleta bidhaa zenu, wakulima ambao mnataka kusafirisha bidhaa zenu, na wengine wote wavuvi na wengineo ambao mnatamani kusafirisha samaki na bidhaa mbalimbali, ni kwamba sasa meli leo inatestiwa, na baada ya kutestiwa tutakwambieni tena kwamba inafanya kazi lini, lakini muda si mrefu meli yetu ya MV Kilindoni itakwenda kufanya kazi. Niendelee kuwatia moyo kama tulivyokuwa wavumilivu mwanzo, tuendelee kuwa wavumilivu. Leo inatestiwa, ikifanya kazi vizuri leo na yale majembe ambayo ameyaweka walivyosema wenyewe ni kwamba yatasaidia na ile nchi itasaidia kupunguza muda wa safari. Kwa hiyo itakavyokuja haiji tena kama ilivyokuwa mwanzo, ina maana safari sasa masaa yale yatapungua kuliko yale ya mwanzo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Meli inatestiwa, baada ya kutestiwa hapo utapata majibu, ikiwa vizuri basi muda si mrefu sasa meli itaanza kufanya kazi. Lakini kwa upande wa meli ya Songosongo, meli ya MV Songosongo, sisi kama serikali tulikwenda kule jeshini ambapo walikuwa wanachomelea vile vifaa ambavyo vilikuwa vinasumbua, na tuliongeza vifaa vingine ambavyo vilikuwa vinahitajika, raba na vitu vingine ambavyo vya kiufundi wa meli tuliongeza kushirikiana na jeshi, walitusaidia pale mafundi, tukapakia vile vifaa, wakatusaidia meli jeshi, kwa sababu meli zote zilikuwa ifanye kazi, wakatusaidia kupakia vile vifaa vyote vikaletwa Mafia. Mafundi wakawa wapo huku wanafanya kazi. Baada ya kufungua fungua vile vifaa, ikaonekana kuna kifaa kimoja ambacho kilikuwa ndani ya meli mule mule kimeshikilia. Kwa hiyo wakafungua lile dude, kwa utaalamu wenyewe wanajua hicho kifaa, ikabidi wapakie tena kwenye meli ambayo ni ya ambayo inakujaga kuleta mafuta diesel kwa ajili ya TANESCO na Tanfex. Wameondoka na kile kifaa kwenda kukichomelea tena Dar es Salaam. Baada ya kuchomelewa kitarudi kifungwe, ndio meli ya Songosongo ianze kufanya kazi. Lakini kwa meli ya Songosongo imekwamia hapo kwenye hicho kifaa. Lakini sisi kama serikali, juhudi ambazo tumezifanya, tulikuwepo bega kwa bega na viongozi wa jeshi na wale mafundi kuanzia Navy Dar es Salaam. Sisi kama serikali ndio ambao tunapambana sasa hivi kuhakikisha kwamba tupate mafuta ya meli, kwa sababu wale wametaka mafuta lita 1600, wametaka oili, wametaka vitu vingi vingi, wametaka na starter ambazo zitatumika kwenye generator na mambo mengine ambayo sisi kama serikali tayari tumeshaanza kukusanya hivyo vitu vyote, ili hicho kifaa kitakaporudi kutoka Dar es Salaam kikifungwa, basi tuweze kuwapatia mafuta na vitu vingine ili meli nayo ianze kufanya kazi. Nimesema niwaambieni ili mjue nini ambacho kinaendelea. Ila all in all tunategemea kwamba meli ya MV Kilindoni kama leo itatestiwa na ikafanya kazi, basi muda wa siku mbili hizi hizi usafiri tutawatangazia. Kwa mpaka jioni tutakuwa tushapata majibu. Asanteni sana, tunawapenda sana kwa uvumilivu wenu, na serikali iko pamoja na nyinyi, bega kwa bega na nyinyi. Kwa mpaka sasa hivi wametuambia meli imeshatengemaa. Kwa hiyo naomba niwaase tuendelee kuiunga mkono serikali, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile tuendelee kuchapa kazi na tuendelee kufanya biashara zetu, kama ni mkulima, kama ni mfanyakazi, kama ni mfugaji, tuendelee kufanya kazi kuinua uchumi wa nchi yetu na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Meli inakuja.